Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu na pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakiweza kutoa mara 2 mfululizo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2020-2021 uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza kwenye nafasi ya robo fainali, lakini msimu huu umeweza kushuhudia mambo ya kwenda vizuri, ukiweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakiweza kuondolewa na Jwaneng Galaxy hatua ya awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, huku tarehe 29 utaweza kushuhudia siku ya Jumapili wakiwa uwanjani kuweza kutafuta nafasi nyingine kwenye kombe la shirikisho. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ukiweza kushuhudia baada ya kuweza kutolewa ndani ya ligi ya mabingwa, ukiweza kushuhudia wakiweza kumuondosha Didier Gomes da Rosa na kuweza kumtangaza Pablo Franco kuwa kocha mpya rasmi kabisa wa klabu ya Simba kuanzia msimu huu. Sasa unafahamu pia ubora wa Pablo Franco ukiweza kuelezwa ni kocha mahiri kabisa kutoka kule mjini Hispania alikotoka kwenye klabu ya Real Madrid akija kuifundisha wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu mchezo unaofuata ni mchezo utakuwa ni mgumu kweli kweli, mchezo ambao utakwenda kupigwa tarehe 11 ya mwezi wa 12, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu wa 2021-22 ukiwakutanisha vigogo wakubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Hapa nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Sasa kuelekea dabi hiyo kubwa kabisa barani Afrika, unaambiwa kama Didier Gomes da Rosa ameweza kuahidi kitendo hichi ama kuahidi jambo hili mashabiki wa klabu ya Simba na kuweza kutoa angalizo kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema Pablo Franco kuelekea mechi hiyo. Anasema kwamba Simba hii ya sasa ni tofauti na ya msimu uliopita kwa sababu tumejifunza mengi kwa muda huu ambao tumeweza kukaa na kuweza kuona kama Simba ina wachezaji bora mahili kweli kweli kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, na wote wanajua nini ambacho wanachokihitaji kwa mashabiki zao. Umeweza kushuhudia mchezo wa kwanza tu toka nimeweza kuwasili, wameweza kushinda bao 3-1. Kwa huu ndio mwendelezo. Nimeona wapinzani wao, hapa nazungumzia Yanga, nimeona mpira wanaocheza pale, hakuna jipya ambalo kwangu litakuja kunitatanisha kwa sababu nimekuwa nina uzoefu na michezo hii yenye nguvu, yenye ushawishi pamoja na upinzani. Ukiweza kuzungumzia Real Madrid, kuna mpinzani kama Barcelona, lakini wote tulikuwa tukiweza kuwatuliza, japokuwa Barcelona ilikuwa na wachezaji mahiri. Kwa hiyo Simba hapa nawaahidi jambo moja, unaona bana, kayatoa ahadi akisema kwamba Yanga akinifunga Simba wanifukuze kazi. Unaona bana, akasema kwamba na imani na kikosi changu na naendelea kuweza kukinoa ili kuhakikisha tunaweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho. Bana, hichi ndio alichokisema Pablo Franco kuelekea mchezo huo wa Simba na Yanga, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments.